Tena mtazamaji wa Azam FC TV katika mwendelezo wa show za chama la Chamazi. Tulionayo leo hii ni michuano ya 43 ya Kombe la Kagame yaanza na vijana wa Azam FC walipa kisasi cha fainali ya msimu uliopita. Katika kuendelea kujenga kikosi, Azam FC yatambulisha majembe mengine mawili akiwemo Mutu ya Kongo Idris Ilunga Mbombo aka Mbombo Ngafu. Baada ya kuwaibua mamia ya vijana na kukamilisha ndoto zao za kuwa wanasoka, Azam FC yakaribisha vijana wengine ili kuwapa fursa ya kuendelezwa.
Kama binadamu hauwezi kucheza tu. Kama binadamu nataka ujifikirie, huyu mpira ninao, nitaufanya nini?
Kutalii sio mbuga za wanyama tu, hata Azam Complex unaweza kufanya utalii.
7,000 ni kwa kukaa kwa space, lakini mpaka 10,000 wanakaa.
Timu ya maveterani ya T-Sports kutoka Moshi wafanya ziara ya utalii wa ndani kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi. Kuyapata hayo na mengine mengi, tuwe sote hadi mwisho. Michuano ya 43 ya Kombe la Kagame imeshuhudia wanafainali wa mashindano yaliyopita KCCA na Azam FC wakipepetana dimbani Azam Complex Chamazi katika mchezo wa mwisho wa siku ya pili ya mashindano. Ulikuwa mchezo wa kulipa kisasi cha 2019 pale Rwanda, ambapo KCCA waliifunga Azam FC kwenye hatua ya makundi na fainali. Katika mchezo wa mwaka huu, Azam FC ikiwa na vijana kutoka timu ya chini ya miaka 20 na wale ambao wamerudi nyumbani kutoka kwenye mikopo, ilitawala dakika zote na ikashinda 2-0. Mfungaji wa mabao yote ni Paul Peter maarufu kama Peter Mabao.
Pro Peter, hongera kwanza kwa mchezo, ushindi mzuri. Tuyazungumzie mabao ambayo umefunga. Ilikuwaje?
Kiufupi game ilikuwa nzuri, tumefuata maelekezo ya kocha mazoezini, tumepambana. Nashukuru Mungu na teammate wenzangu tumepambana. Wote tumeshirikiana vizuri, wamenipa pasi, nimeweza kufunga magoli, nimesaidia timu yangu, tumepata pointi 3.
Goli la kwanza, hebu kama unalichambua hivi tuelezee jinsi ilivyokuwa.
Nakumbuka nimepewa pasi, nikacheza 1-2 na Kipagwile, nikamove kwenye box, nikaingia kwenye space, Idi akatoa pasi nikafunga. Namshukuru pia mchezaji mwenzangu, nampenda tena brother yangu.
Goli la pili, wakati Pasco anaingia alionyesha kama anapiga yeye, yani katika mazingira ya kawaida mtu angeweza kudhania kwamba Pasco anaweza akapiga yeye, lakini ukafungua kwa maana kwamba naweza nikapasiwa mimi. Hizo movement zinazo kama zile ndio watu wanataka kuzijua, zile huwa zinakuwaje? Ni kwamba vitu ambavyo mmefanyia mazoezi au kwa kusoma mchezo tu wanakuja.
Kiufupi ukicheza nafasi yangu na ucheza mimi lazima ufanye movement. Pia napenda kuangalia watu wanaocheza kwenye nafasi yangu, timu kubwa pia hata wachezaji wenzangu. Kwa hiyo na mimi nafuata kile ambacho mimi naona sina kwa mchezaji mwenzangu ana nafasi yangu anafanya, na mimi najaribu kufanya. Na mimi nimefanya, nashukuru Mungu Pasco kaniona, nimenipa pasi nimefunga.
Ulikuwa na nafasi ya kupiga hat-trick leo. Kuna nafasi moja ulipata pale kupiga ukaichanganya ukashinda kupiga mpira, lakini kuna moja ulilobu hivi kidogo na ingie. Unazungumziaje hizo?
Hiyo inatokea kwenye mchezo, imetokea tu bahati mbaya, nimeshindwa kuunganisha pia sikutegemea, maana nilikuwa naona mtu anapiga shuti nikasema ngoja tu niweke mguu, ndio amekuja umenigonga bahati mbaya umerudi.
Nafasi ya hat-trick wewe ulitamani kwa sababu umeshawahi kuonja ladha ya hat-trick ukiwa na jezi hii ukafunga hat-trick Morogoro pale, unatamani kwa namna gani kupata hat-trick nyingine katika mazingira kama yale?
Nilikuwa natamani kusema kweli, na hicho nilikuwa nakitaka ni leo kwa siku ya leo ikitokee. Bahati mbaya kijatokea, ndio mchezo.
Haya ni magoli yako ya kimataifa, kwa maana kwamba unacheza na KCCA mashindano ya kimataifa haya, na hawa ni mabingwa watetezi. Kupata magoli kama haya hata sasa na unaongoza katika mbio za wafungaji bora, inakupa nafasi na ni motisha kiasi gani?
Kwanza imenipa hamasa kwamba naweza, hata kama nilitoka kwa mkopo nimerudi, nina kitu pia cha kuonyesha mwalimu.
Pia naweza nikamuumiza kichwa, yeye ndo ataamua na nafasi ya mwisho kwangu mimi.
Wewe mwenyewe unadhani sasa hivi uko tayari kupambana kweli kweli kwa namba kwenye timu yako?
Nipo tayari. Namwacha mwalimu tu.
Pascal Msindo ni mmoja kati ya wachezaji waliofanya vizuri zaidi kwenye mchezo huo.
Okay, Pascal, hongera kwa mchezo.
Shukrani.
Mchezo wenyewe kwa ujumla wewe unauzungumziaje?
Kwanza mchezo ulikuwa mgumu, lakini sisi kama sisi wachezaji pamoja na viongozi wetu tulijitolea kupambana na kusikiza maelezo ya mwalimu, ndio imetufanya mpaka sisi tumeweza kupambana tukiwa eneo la uwanja kwa kushirikiana pamoja na kushinda katika mchezo wa leo.
Izungumzie performance yako wewe mwenyewe uwanjani leo kwa matukio ambayo unayakumbuka, tukio fulani, tukio fulani, tukio fulani.
Kwa matukio baadhi niwafanya uwanjani ni pamoja na kutoa assist ile ambayo alishinda Paul Peter. Nilijitolea mimi mwenyewe kupambana kwa sababu tulihitaji kushinda magoli mengi, kwa sababu tupo katika uwanja nyumbani, kwa hiyo lazima tupambane kushinda magoli mengi ili kupata kujihakikishia nafasi nzuri ya kwenda kusonga hatua inayofuata.
Hebu zungumzia hiyo drive unayozungumzia ya bao la Paul Peter na assist. Manake unaweza ukadhani assist kwamba tu mpokea mpira na umetoa, lakini ulifanya drive kubwa sana ukitokea sehemu nyingi ukiwa overlap na kuingia ndani na kufanya kazi yote kubwa namna ile. Inakuwaje? Unawezaje ile kitu?
Ni mazoezi pamoja na huwa napendelea sana, kuna mchezaji anaitwa Lionel Messi. Huwa napendelea sana kuangalia clip zake, ndo ananimotivate na mimi vitu kama vile nakuwa naiga uwanjani.
Sasa ukiwa katika nafasi ya beki unaocheza alafu unamwangalia Messi na kufanya vitu kama vile, unadhani kuna umuhimu wa kuhama namba sasa kucheza maeneo yale ambayo Messi anacheza?
Inawezekana hiyo ni kutokana na mwalimu atapenda kunitumia wapi, kwa sababu mimi kabla ya kucheza fullback nilikuwa nacheza mbele, lakini baadaye mwalimu Tom ndo alikuja akanibadilisha namba akanipeleka fullback.
Kwa hiyo mwenyewe sasa hivi unapenda kurudi mbele kucheza katika maeneo yale?
Ya, anapenda kurudi.
Nafasi gani hasa, kama winga au shimoni pale katikati kama namba 10, kama nafasi iliyopita na kutengeneza ile goli?
Sana sana huwa napendelea kucheza shimoni pale juu.
Okay, mwambie mwalimu basi, bwana naomba uniamini nicheze pale juu siku moja. Nataka kusikia hapo.
Mwalimu kwa mapendekezo yake akiamua, akiona nafaa kunichezesha pale juu mbele, ni sawa, naweza nikacheza.
Na kocha mkuu wa timu hiyo kwenye mashindano haya Vivia Bahati anaelezea namna alivyoiandaa timu yake na anachokitarajia kutoka kwenye mashindano hayo.
Ukitizama tangu mashindano yameanza tuliona mechi ya kwanza ya kundi la Yanga, ona kama kuna inatakiwa kuwa tuwe makini na kutizama na mpinzani wetu tulikuwa naye, tulikuwa tunamheshimu, tumecheza naye mwaka juzi kama sijasahau Rwanda kwenye Kagame hivi hivi, akawa amejaribu kutufanyia mazuri kule, amepata ushindi kwenye makundi, amepata kwenye fainali, tukakutana naye tena akawa ametutoa kwenye fainali, akawa tumerudi nyumbani na hali sio nzuri. Sasa kipindi hicho tunasema tunakutana naye kwenye hali ya makundi, tunasema ni tumheshimu kama mtu mwenye iko juu, ila tunahitaji kumuonyesha kama uwanjani sio yale amekuta ameona Rwanda. Sasa kama tumeingia uwanjani na tuko makini sana, mwisho wa siku tunapata matokeo mazuri, huwa tunafurahia. Ukitizama kundi tumeunda ni kundi la watoto wa timu, ni wenye watu wanahitaji kucheza. Ukitizama performance ya jana kwamba tulikuwa tunatarajia kama itakuwa nzuri, ila kama itakuwa nzuri kama tumeona jana, ila jana imekuwa nzuri zaidi. Inaonekana kama kila mtu ametaka amejaribu kuonyesha kiwango chake kikubwa ili apate mafanikio mazuri kwenye mpira. Mechi ya jana ilikuwa bora, kila mtu alifurahia na sisi wenyewe tumefurahia kuona kiwango kilikuwa uwanjani. Tuna imani, tunamwomba Mungu tuone kama siku ya mechi ya kufuata tunataka tuende juu zaidi, tuende juu ya kiwango kile, na tukijaliwa kwenda juu, na imani kama tutakuwa tumepata matokeo mazuri. Kwa kweli tunatarajia kupata kuonyesha watu kama tunaweza, na kila kijana mwenye yuko uwanjani anapenda timu yake anaweza, ili tuonyeshe kiwango kizuri zaidi kile tumeonyesha jana.
Baada ya kushusha vitu siku zilizopita, Azam FC imeendelea kushusha vifaa vipya ili kuimarisha timu yake kuelekea msimu mpya. Leo hii ni zamu ya mshambuliaji raia wa Kongo Idris Ilunga Mbombo na kipa wa timu ya taifa ya Zanzibar Salula. Na huyu ndiyo Idris Ilunga Mbombo aka Mbombo Ngafu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusign kwa timu ya Azam. Najua kusign na kuya mu family ya sasa ni kitu kimoya kizuri sana. Mimi nashikia mzuri hivi, mimi na join club ya Azam na vitu vyote mimi najua vitapita mzuri kupitia mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Wakati yangu haikukuisha enea na hapa mimi na join Azam, najua ni Mungu yeye pekee jua na alitangulisha hii wakati juu ni join team sasa hapa, na wakati yangu mimi najua inaenea, jo pale niko hapa na Azam. Mashabiki nawaambia tu wakuye pale juu ya kusupport team. Peke yangu mimi najua mitatumika sana juu ya kuwarudishia vizuri ibi club inanipatia, wakuye tu pale, wakuye nyuma ya team, na inshallah kwa neema ya Mungu vitu yote itaenda mzuri.
Na huyu ni Ahmed Salula, kipa wa KMKM na timu ya taifa ya Zanzibar.
Kwa upande wa nafasi yangu ya goalkeeper, mimi ni mchezaji na naweza kusema ni mchezaji experience, nimecheza timu tofauti, japo kuwa ni mchezaji ambaye naenda kushindana, naenda kucheza mashindano ambayo sijawahi kwenda kucheza, ni ligi ya bara sijawahi kucheza, lakini mimi ni mchezaji naenda kushindana, na ninapoenda kushindana kuna wenzangu wanashindana kama mimi ninavyoenda kushindana. Kwa upande wa nafasi yangu ya goalkeeper, naweza kusema naenda kushindana na naenda kupata nafasi yangu kwa goalkeeper namba 1 katika timu ya Azam kama nilivyokuwa timu nyingine. Kwa hilo nawaahidi nitapambania nafasi hiyo kwa kuitumikia timu ya Azam. Kwa maongezi baina ya mimi na Azam naweza kusema ni muda mrefu, ila isipokuwa nilikuwa nina kipingamizi cha kusoma, na nashukuru timu ya Azam, uongozi wa Azam umenielewa sababu zangu, kwa sababu ni sababu ambazo haziepukiki na ndio sababu ambazo zinaendesha katika maisha yangu. Kwa kweli naweza kusema nawashukuru Azam, walikuwa kwa muda wa miaka kama miwili hivi walikuwa wanahitaji huduma yangu, lakini nilikuwa nasoma na namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi namalizia, naendelea kumalizia masomo yangu kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo kama hapo mwanzo walivyotaka niitumikie, lakini muda ulikuwa bado haujafika. Lakini kwa sasa nashukuru muda umefika na nitaitumikia timu hiyo kadri ya ipasavyo na kadri walivyonitegemea kama hapo mwanzo nitawasaidia.
Wikendi hii Azam FC itaendesha majaribio kwa vijana wa chini ya umri wa miaka 17 na miaka 20 ili kuweza kupata vijana wapya kwa ajili ya academy. Jumamosi ya Agasti 6 na Jumapili ya Agasti 7 itakuwa zamu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 na Jumatatu Agosti 8 na Jumanne Agosti 9 itakuwa zamu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Msemaji wa timu Thabit Zakaria anafafanua zaidi.
Kuelekea katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu bora ya vijana, Azam Football Club tunafanya majaribio ya vijana kwa vijana chini ya miaka 17 na chini ya miaka 20 ambayo yatafanyika hapa Azam Complex tarehe 6 hadi tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2021. Mpangilio wa majaribio haya uko kama ifuatavyo. Tarehe 6 na tarehe 7 itakuwa siku maalum kwa ajili ya vijana wa chini ya miaka 17. Vijana wa chini ya miaka 17 ni wale ambao wana miaka kuanzia 14 hadi 16, kwa maana kwamba 14, 15 na 16. Hawa majaribio yao yatakuwa tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 kwenye viwanja vya Azam Complex Chamazi kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Kama una kijana wako ana kipaji, kama kijana wako ana rafiki yake ana kipaji na wanapenda kuwa sehemu ya klabu ya Azam Football au wana ndoto ya kuwa wanasoka wakubwa hapo baadaye, sisi kazi yetu ni kusaidia kufanikisha ndoto zao kwa kuwapa nafasi ya kuendeleza vipaji vyao. Na tarehe 8 na tarehe 9 itakuwa siku maalum kwa ajili ya vijana wa chini ya miaka 20. Chini ya miaka 20 ni wale vijana ambao wana miaka 17, 18 na 19. Wao siku yao ya majaribio ni tarehe 8 na tarehe 9 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2021. Na wao pia ni saa 1 kamili ya asubuhi Azam Complex Chamazi. Shime kwa wazazi, shime kwa walezi na wale wote ambao wana nia njema ya kuona vijana wanafanikiwa. Azam Football Club imetoa fursa kama ambavyo imekuwa ikifanya tangu mwaka 2008 ilipoanzisha academy kwa mara ya kwanza, na imekuwa ikiendeleza vijana hadi sasa. Wengi wameshafanikiwa, wengi wako nje ya nchi, wengine wako Tanzania lakini katika vilabu mbalimbali, wengine wako ndani ya klabu yetu ya Azam Football Club, timu ya taifa wengi wamecheza, na wale ambao wanataka kupata nafasi hiyo wanakaribishwa sana, waje wafanye majaribio, wapate nafasi, wakutane na wataalamu, wawaendeleze ili Tanzania iwe bora zaidi kwa siku zijazo na ndoto za vijana ziweze kutimia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia, yani kipaji chao. Asanteni sana.
Kwa jina anaitwa Emmanuel Raymond Kaberege, ni mchezaji wa Azam FC. Nilitokea katika academy. Kwa hiyo mwanzo kabisa ninavyoingia Azam FC nilikuwa nacheza tu mtaani Iringa huku nasoma. Baada ya kumaliza kidato cha 4 katika shule ya Ilendi nikafanikiwa kuja Dar es Salaam nyumbani kwetu kupumzika. Baada ya kufika huku nikasikia matangazo yakitangazwa katika redio na sehemu mbalimbali na mitandao ya kijamii kwamba Azam wanatangaza trial kwa vijana chini ya miaka 20. Kwa hiyo mimi kama mimi sikusita, kwa sababu nilikuwa naamini na mimi na kipaji, nikaona ngoja nikajaribu bahati yangu. Nakumbuka nilikuja, ilikuwa asubuhi siku ya Jumatano sijui ile. Nilikutana na umati mwingi sana wa wachezaji, yani watu walikuwa ni wengi.
Goli lile kama nilivyosema. Kwa nini?
Maana kama unavyojua Azam ni timu kubwa, kwa hiyo watu waliposikia ile matangazo wale watu walikuja wengi na kwa wingi.
Kama binadamu hauwezi kucheza tu. Kama binadamu nataka ujifikirie. Hii mstari toka pale mwanzo kwenye 18 mwanzo mpaka kule mwisho.
Umeona? Mchakato ndo ukaanza. Tulikuwa wengi, tulikuwa zaidi ya 1000 nakumbuka. Na watu walikuwa wanatakiwa nao, unajua kama timu ni wengi lakini tunatakiwa wachache. Kwa hiyo mchakato ukaanza. Mchakato ulifanyika kama wiki moja hivi ili kupata vipaji. Na tukapatikana wachezaji kama 15.
Tuende kwenye best team, Bom Bom Sports Club. Tunakwenda kwenye best upcoming player, Sabri Simba, External Football Academy.
Timu ya maveterani ya T-Sports kutoka Moshi imefanya ziara ya utalii wa ndani kwenye viunga vya Azam Complex.
Mashabiki huwa wanaingia, kuna geti lingine kule, wakishaingia alafu wanakuja kutokea hapa. Haya ndo mageti yao ya kuingia uwanjani. Anapita hapa, anamwagiwa dawa hii. Hii inakuwa imewashwa. Kuna tanki liko huko nyuma ndio inakuwa na dawa. Dawa zinatoka huko. Kwa hiyo anakuja hapa anamwagiwa dawa mwili mzima, anakuwa amesanitize, anaingia. Tulibadilisha nyasi. Nyasi za kwanza zile za kabla zilikuwa hizi unaziona pembeni hizi huko. Hata ukiangalia ziko tofauti. Hizi ni zile za kwanza. Hizi ndio ambazo ziko katika viwanja vingi zilizopo sasa hivi. Uwanja wa Kaitaba, uwanja wa Uhuru, uwanja gani wa nyasi bandia Tanzania? Nani ule Nyamagana, ndio kama hizi.
Hata Karume.
Karume, hizi. Hizi ni mpya. Yaani kwa kifupi hizi ndio mpya duniani. Hii ndio fashion mpya. Nyasi bandia zinatoka generation. Hii ni third generation ya sasa. Hii ni second generation. Hii ndio third generation iliyo sasa hivi. Na watu wanasema tunajidai, lakini sio. Tuna sisi na Mazembe tu kwa Afrika ambao ndio wanaweka nyasi hizi. Anyway, sio kwamba Al Ahly hawawezi, wao wanaweka nyasi asilia. Sio kwamba wengine hawawezi. Kwa wale wenye nyasi bandia, sisi na timu Mazembe tuna hizi. Kwa hiyo kama mvua inanyesha kwa mfano, uwanja unaweza kujaa maji kama eneo lenyewe lina maji sana. Na ndio maana pale Uhuru maji huwa yanajaa. Lakini hapa haiwezi kujaa maji hata hivi. Yaani hata mvua ikinyesha siku tatu, ikikatika tu maji uwanjani yameisha, kwa sababu maji hayagusi ardhi. Yaani maji yanayotoka juu hayagusi ardhi. Kuna layer imewekwa, kuna material fulani imewekwa ambayo inazuia maji kwenda chini ardhini. Kwa maji yakifika yanakwama pale, yanatoka nje. Humu ulivyokaa kuna mtaro. Aliposimama huyu. Kuna mtaro ukote. Kwa maji yanaletwa huku nje. Maji huwa yanajaa viwanjani kwa sababu ardhi inanyonya maji afu inashiba. Kwa hiyo yale mengine yanayokuja yanakosa pa kwenda. Kwa hiyo hii sasa hairuhusu maji yaende ardhini. Maji yote yakifika yanakwama kwenye ile layer, alafu ile layer inayatoa nje. Kwa hiyo kama mvua inanyesha yatakuwepo kwa sababu si yanakuja, ila ikikatika mvua na yeye yenyewe yameisha yote. Yote yanaisha kwa sababu yanatolewa nje. Yaani yanavyotengenezwa yanatoka nje moja kwa moja. Kwa hiyo ndio tofauti ya zile za zamani na hizi. Viwanja vyote ambazo zina hizo unajaa maji kwa sababu hiyo product hiyo layer haipo. Kwa hiyo maji yanakwenda mpaka ardhini.
Zaka, na hii lifespan yake ni muda gani?
Ni 10 years. Ni miaka 10, lakini ili ifike 10 ndio maana viwanja vingi havifiki 10.
Okay.
Hata nyama ule nani umechoka sana Kagera. Ni kwa sababu ya matunzo. Kuna namna ya kutunza hivi viwanja. Hivi viwanja unajua vinamwagiwa maji pia. Yapo unamwagia maji kama kawaida, kuna kupitisha kile kitrekta kwa ajili ya kuna kuongeza hizi raba, vile vimchanga, vile plastic fulani vina kama mchanga hivi. Vile lazima kuna muda kila wakati unaviongeza, lazima umwagie maji na nini. Uwanja huu unaweza kucheza mechi 4 kwa siku kwa miaka 10.
Mechi 4 kwa siku.
Kwa siku kwa miaka 10 mfululizo kama utautunza unavyotaka.
Kwa miaka 10.
Yaani kama utafuata mafunzo yale yote kwa siku mechi 4 miaka 10 mfululizo. Watu wanakuja kucheza. Na hao ndio wanakuja kucheza.
Na hapa ukifunga goli unaweza ukaslide vizuri tu na usichubuke.
Una slide ni wewe tu unajua. Sio hujui kuslide. Una slide vizuri tu.
Wewe basi usingefunga afu slide.
Hii hapa tu watu kizungumza kwamba tunafunga billboards za matangazo kama zile za umeziona kama viwanja vingi vya Ulaya, ndio hii hapa.
Nimemuona bwana.
Ziara hiyo ambayo iliambatana na mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam Media ikishuhudia mwenyeji wao mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria maarufu kama Zaka Zakazi akiwaka katika viunga vya Azam. Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.